Mtumishi wa Mungu Ngamia, nilikuwa natamani kukuuliza sana sana hivi katika utumishi wenu kama waimbaji wa nyimbo za Injili, ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kama waimbaji katika huduma zenu?
Mtumishi wa Mungu, changamoto tunazokutana nazo, kwanza, namba moja kabisa, waimbaji wengi mzee, hatuna mane, hatuna shekeli, hela hatuna, fedha. Kwa hiyo fedha ikipatikana, huduma inaenda vizuri. Sembuse katika utumishi wa uimbaji, unaitakiwa hela, upate hela uende redioni, upate hela uende studio, upate hela ufanye mambo na mengine mengine. Sasa tunapokuja kwenye uimbaji, tunapokuwa tunaimba, tunapokuwa tunaalikwa, hatuthaminiwi, hatupewi chochote, mwimbaji anatoka pale amenung'unika. Kwa hiyo nilikuwa naomba wachungaji wanaokuwa wanatualika watumishi wa Mungu kuifanya kazi ya Mungu, angalau jamani, unapokuwa unamwalika mwimbaji, angalau mjali.
Sorry Ngamia wa Yesu, mtumishi wa Mungu, kuna kitu umekiongea hapa, unasema kwamba kuna wakati watu wanapoalika hususan wachungaji katika aidha mikutano au wa ibada, hawawasapoti, hawawapi kitu chochote. Maana yake wanaweza kawaita mkahubiri, mkaimba, mkahubiri kwa njia ya uimbaji, alafu wakawaruhusu mkaenda. Hiki kitu nacho huwa kinafanyika kumbe?
Kinafanyika. Unaweza ukawa umealikwa kufanya kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu, kuimba, azungumzia sio kuhubiri, maana kuhubiri ni sawa na kuimba, si ndio? Sasa unaalikwa kuimba, unapomaliza kufanya.